Wakubwa sasa leo nataka niwaelekeze kitu poa sana ambacho kitaenda kuwaokoa wengi kwenye privacy zenu. Hapa tunazungumzia kuhusu WhatsApp na simu unazopigiwa. Unajua hata wewe unakuta kuna mtu ambaye ukipigiwa simu inaenda kwake. Lakini sio hivyo tu, kuna mtu ambaye message zako zote za WhatsApp zinazoingia yeye na yeye anaziona. Sasa kama ambavyo nimeulizwa hapo, hivi utawezaje kujua kama mtu anasoma jumbe zako za WhatsApp na kawaida, au kujua kama anajua simu zako zinazoingia na kutoka? Sasa mimi kama mwanakitaa, jukumu langu ni kumkumbusha yule mwanakitaa ambaye anafahamu, lakini pia kumjuza yule mwanakitaa ambaye hafahamu kabisa. Naenda kuelekeza namna gani ambayo utajua kama kuna mtu anasoma message zako za WhatsApp, lakini sio hivyo tu, kama kuna mtu ambapo wewe ukipigiwa simu zinaingia kwake. Lakini kabla hatujaendelea, nataka nikukumbushe tu wewe mwanakitaa kwamba zile kebo zetu ndefu za mita 2 hizi tulikuwa tunaziuza shilingi 25,000, bado ofa yetu inaendelea, tunauza kwa shilingi 20,000 tu. Sifa yake kubwa ya hizi kebo ni ugumu kama ambavyo unaziona, lakini pia ni ndefu, yani hata kama mtu uko mbali unaweza kuwa unazitumia hizi nyaya. Lakini sio hivyo tu, ina asili fulani ya fast charge, yani kidogo iko tofauti na zile za kawaida. Tuendelee tu namna gani ambao utaweza kujua nani anasoma message zako za WhatsApp, lakini sio hivyo tu, kama kuna mtu ambaye ukipigiwa simu zinaingia kwake. Ndiyo, hii kitu inakera sana. Unakuta wakati mwingine unachat na mtu vitu vyenu vya siri zenu, kuna mtu mwingine anakuja kukuambia kwamba anakuonyesha chat zenu zile zote. Sasa hii sio kitu kizuri, lakini pia unakuta wakati mwingine umepigiwa simu na mtu potential, lakini hajakupata, amepokea mtu mwingine na unaonekana vibaya. Hii hapa ndo namna ambayo utaweza kuangalia. Tunaanza na kwenye upande wa WhatsApp. Nenda kwenye WhatsApp yako kama hapa. Ukishafika kwenye WhatsApp yako hapo, nenda kwenye settings hapa. Ukishafika kwenye settings, iwe unatumia iPhone au Android, nenda tu kwenye settings. Ukifika hapo kwenye settings, juu kabisa kuna starred messages, alafu kuna linked devices. Nenda hapa kwenye linked devices. Ukifika hapo, angalia hapa chini. Umeona mimi hapa chini? Ina maana kuna mtu hapa huyu anayetumia Opera Mini afu window. Last active tarehe 1 Agosti. Ina maana kuna mtu anaweza akawa anafuatilia WhatsApp yangu. Namna ya kumremove huyu mtu, nenda tu pale pale afu log out, kwamba asiendelee kufuatilia. Huyu mtu alikuwa anaona kitu changu chote. Hata wewe mwanakitaa kama unanitumia ni message, huyu anaziona kila kitu, yani kila kitu ambacho tunachat. Sasa hii sio poa. Ukishafanya hivyo, umeona imeshaondoka hapo. Na wewe ambaye ukiingia hapo kwenye linked device, ukuta hapa hakuna chochote ile imekwambia link ya device, hapo wewe umepona, hakuna yoyote ambaye anafuatilia chat zako za WhatsApp. Lakini pia kama unahisi kuna mtu ambaye wewe ukipigiwa simu, simu zinaingia kwake, na hii hapa ni mbaya nayo, kwa sababu unakuta wakati mwingine kuna watu wako potential wanapiga simu then wanakulalamikia kwamba simu amepokea mtu mwingine na wewe huhusiki naye kabisa, au unahusika naye lakini hujaruhusu hicho kitu. Namna ambayo utaweza kutoa pia, kama unatumia iPhone au Android, nenda pale sehemu ya kupiga, minya nyota reli 21 reli, alafu piga. Baada ya kupiga hapo utaweza kudeactivate. Hii hapa tunaita call forwarding. Hata wewe unaweza ukaset kwamba ukipigiwa simu, simu zinakuwa ziingie kwenye namba yako hiyo, inaingia kwenye namba ya mtu mwingine au kwenye namba yako hiyo hiyo ila namba nyingine. Kwa hiyo hapa ndo namna ambayo utaweza kutoa, na maana hapo utakuwa umeshamaliza swala la kulalamikiwa kwamba tunakupigia simu anapokea mtu mwingine. Leo ulikuwa na mimi mjukuu wa Masoko kutokea Chimbo la Uponyaji Simukitaa, the future of your fingertips. Jukumu letu ni ile ile kukumbusha mwanakitaa ambaye anafahamu, lakini pia kumjuza yule mwanakitaa ambaye hafahamu kabisa. Don't forget to share, friend and follow for more tips. Ciao.